Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, sifa zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, Mola wa ulimwengu mzima, ambaye siyo mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yani Wakristo, leo tuna hii mada katika hii chaneli yetu ya Imamu Daawaa Kakuma. Kabla hatujaiachia hiyo mada, tafadhali piga subscribe kule chini kwa alama nyekundu, ili tuendelee na mambo mengi sana ambayo uyafahamu kuhusu dini yako, na ulike na ushare na kila mtu ambaye unamjua mtumie. Kwa sababu gani? Hii ukichangia kufanya subscribe, basi ni kama umetoa zaka ama inaitwa zaka, yani hiyo zaka ambayo ukifa hata inaendelea. Kwa hiyo fanya subscribe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni ndugu zako Waislamu na tunakuletea mada kila Ijumaa saa 8:30 mpaka saa 10. Tupo katika hii channel yenu na tunapatikana online na maswali tunayajibu insha Allah. Karibuni na usogee mbele ili upate utamu wa mada. Mada ya leo ni Mwenyezi Mungu kashusha vitabu vingapi na hizo vitabu vinamtambuaje Mungu na ni wangapi? Tukianza na maandiko katika Qur'ani, tunamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah umetuletea vitabu gani hapa duniani? Msomaji,
Naam mheshimiwa.
nisomea Qur'ani sura ya 3 aya ya 3, tembea kama stima.
Nitembee kama stima.
Leo yani ukiangalia pale utamu tu utapata insha Allah.
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurehemu.
Safi.
Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, amekuteremsha kitabu kwa haki
Anasemaje? Mtume Muhammad anaambiwa Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu kwa haki
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
na aliteremsha Taurati na Injili.
Na nini? Na Mwenyezi Mungu ameteremsha Taurati na Injili. Tumepata vitabu viwili kwa mara moja. Tutafute kitabu kingine, soma tu aya ya 3, aya ya 4 kule kule.
Aya 4 mwalimu wangu inasomeka hivi: kabla yake ziwe uongofu kwa watu, na akateremsha Furqani, yani upambanuo.
Kabla yake. Nini? Yani Na ameteremsha Furqani, upambanuo, yani Qur'an. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapata hapa katika hii sura ya 3, Suratul Imran, Mwenyezi Mungu kashusha vitabu vitatu. Tuangalie kitabu kimoja kilibaki, kwa sababu tunasikia watu wanasema Mwenyezi Mungu kashusha vitabu vinne. Hebu tafute kile kitabu kimoja kiko wapi na kimejificha wapi? Hebu nisome sura Bani Israili sura ya 17 aya 55 tupate kitabu kinapatikana wapi insha Allah.
50 na ngapi?
55.
17:55. Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Na Mola wako mlezi anawajua vilivyo walimo mbinguni na ardhi
Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu ambacho kiliko mbinguni na katika hii ardhi.
na katika ardhi, na
Na hakika
hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tumewafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine, yani tuliwapatia cheo baadhi ya manabii kuliko wengine.
Na Daudi tulimpa Zaburi.
Na Daudi tulimpa Zaburi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waataina Dauda Zabura, na Daudi tulimpatia Zaburi. Torati tumeona, Injili tumeona, Furqani ama Qur'ani tumeona, na Zaburi tuliona. Sasa hebu tuulize, hii Torati kapewa nabii gani? Kapewa nani? Ili tuendelee mbele, kwa sababu huwezi ukasema Mwenyezi Mungu ashusha kitabu na kampatia nani, hujasema. Kwa hiyo tujue Torati Mwenyezi Mungu kampatia nani? 4:4 Malaki.
4 Malaki
4:4 Malaki, kitabu cha Biblia, sijui kitabu cha Biblia.
4:6 Malaki. Biblia kwa Biblia. Yani sijui Biblia analiaje? Yani bila msiba, yani bila mtu kafa, yani.
Ikumbukeni Taurati ya Musa.
Unaona Biblia inasema ikumbukeni Taurati ya Musa. Kumbe Taurati ni ya Musa. Taurati ni ya Musa. Tuende katika Injili. Injili wewe umepewa nabii gani? Injili ni ya nani? Marko 1:1 kachumbari yake kule juu.
Kitabu cha Marko ngapi mwalimu wangu?
Marko 1:1 tujue na Injili kapewa nani?
Marko 1:1 inasomeka hivi: mwanzo Injili ya Yesu Kristo.
Inasemaje? Unaona mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Injili kapewa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni jina ya Kiswahili hiyo, Kiarabu Isa. Na Kristo maana yake ni hiyo, ni lugha ya Kiebrania hiyo, maana yake ni Masihi. Masihi ikitafsiriwa inakuwa Kristo, na Yesu ni Kiswahili, Kiarabu Isa. Kwa hiyo hakuna utofauti. Injili ni ya Yesu, Taurati ni ya Musa, Zaburi ni ya Daudi, Qur'an ni ya Mtume. Hebu tuangalie haya maneno. Vipi katika hivi vitabu Mungu anatambulikaje? Kama Mungu kashusha vitabu vinne, hebu tuangalie vinatofautiana hivi vitabu. Msomaji, hebu tuangalie Mungu ni wangapi?
Naam.
Kwa sababu gani kashusha vitabu vinne? Itaonekana kama yeye sio mmoja ama ni wanne. Mungu ni wangapi? Hebu nisomee Kumbukumbu la yani Kutoka 23 kwanza. Kutoka 23.
Kutoka Mheshimiwa,
Kutoka 23 tujue 23.
Kutoka 23, Kutoka 23 mwalimu wangu, nitaanza kwa jina na nani? Kutoka ngapi?
Kutoka 23
Kutoka 23,
23
Kutoka 20, Kutoka 23,
23 23.
Kutoka 23 inasomeka hivi mwalimu wangu: usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inasemaje? Mungu anamwambia Nabii Musa alayhi salam wakati alikuwa kwenye mlima wa Sinai, anaambiwa, anapewa amri 10 ya Mwenyezi Mungu. Amri ya kwanza ni nini? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Yaani kila mwanadamu anatakiwa asiwe na miungu mingine ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na yule Mungu ambaye anasema mimi, tutajua anaitwa nani, lakini saa hii tunaenda polepole. Mungu ni mmoja tu. Hebu tuangalie katika Taurati, katika Injili, Mungu anatambulikaje na kule? Tunamuuliza Nabii Isa 18:18 Luka. Kwa sababu gani? Kuna siku Nabii Isa kafatwa na mtu mmoja mkuu, anaulizwa, mwalimu, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Basi Isa akamwambia maneno yafuatayo.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza
akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
nini? Mwalimu mwema, unaona, anamuuliza nifanye nini, nifanye amali gani ili nipate kupata janna ya Mwenyezi Mungu ama uzima wa milele?
Na Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Na Yesu akamwambia
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
ndiye Mungu. Unaona, Yesu anasema hakuna aliye mwema ila ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Yesu anasema kule Mungu ni mmoja tu. Hebu tuangalie haya maneno. Ukimwamini Mungu ni mmoja utapata nini? Utapata nini? Na hayo maneno aliyasema Yesu kule ni sawa ama sio sawa? Yohana 17:3.
Na uzima wa milele ndo huu, na wakujua wewe Mungu wa pekee wa ukweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Alafu rudia tena, rudia tena, uliyemtuma. Unaona, ukitaka uzima wa milele, ukitaka janna ya Mwenyezi Mungu, ni lazima umwamini Mungu mmoja tu, alafu utaamini kuwa Isa ametumwa na Mwenyezi Mungu ama Yesu ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imebaki nini? Qur'ani.
Furqan pambanua imebaki. Na yeye inatambuaje Mungu? Anamtambuaje Mungu? Hebu tuangalie katika Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza.
Sema, sema, hakika Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Anasemaje? Mtume Muhammad anaambiwa sema hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Endelea.
Haya.
Acha tusome hiyo moja, hata hiyo inafaa kwa sababu tunaangalia tu Mungu ni wangapi. Mtume Muhammad anaambiwa sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, wala hakuna Mungu mwingine ila yeye tu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja katika vitabu vyote tunaambiwa. Tumuulize tu Zaburi kwa andiko moja, Daudi kwa andiko moja, Mungu anatakiwa kufanyiwa nini ama Daudi alifanya nini kuhusu Mungu, alafu ndo tuangalie sasa Mungu anaitwa nani na mengine nao. Hebu nisomee Zaburi 5:7.
Zaburi 5:7 mwalimu wangu inasomeka hivi: bali mimi wa wingi wa
5 inasemaje? Unaona, Daudi anasema bali mimi kwa wingi wa fadhila ambayo Mwenyezi Mungu alinifanyia,
fadhili zangu nitaingia nyumbani mwako
nitaingia nyumbani mwako.
na kusujudu
Unaona, endelea na
kwa kichwa.
unaona, basi Daudi anasema na mimi kwa wingi wa fadhila yako wewe Mwenyezi Mungu nitaingia nyumba yako. Nyumba ya Mungu ni gani? Ukisoma Qur'an sura 72 aya 13, 14, Mwenyezi Mungu anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hakika Mwenyezi Mungu, hakika msikiti ama misikiti ni ya Mwenyezi Mungu na anaabudiwa Mungu mmoja tu. Ndio maana Daudi akaingia kwenye msikiti ama nyumba ya Mwenyezi Mungu akasujudu, na wanaosujudu basi ni Waislamu. Kwa hiyo kila sehemu inaonyesha kuwa Mungu ni mmoja na ibada zake ni hiyo hiyo tu. Hatutakiwi kumwabudu Mungu mwingine zaidi ya mmoja tu. Kwa sababu gani? Kuna watu wanamwabudu Mungu sanamu, kuna watu wanamwabudu Mungu mtu, kuna watu wanaabudu jua, wengine mwezi, wengine mwanadamu mwenzao, wengine nyumba, wengine tupu za wanawake. Kuna watu wanaabudu wanasema sisi ndio tumetokea kule. Bila ya hiyo tupu basi sisi tusingekuwa duniani. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo Mungu mmoja anaitwa nani? Msomaji, Mungu mmoja anaitwa nani?
Naam mheshimiwa.
Hebu tusome 17:110.
17:110.
Inasemaje?
Muombeni kwa Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah.
Qur'ani inasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah. Kwa hiyo Mungu wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutajuaje kama Mungu ni Allah? Ukisoma sura ya 20 aya 198 inasema hakika Mungu wenu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuulize sasa Nabii Isa, kwa sababu dunia nzima sasa hivi kinachotuchanganya sisi na Wakristo ni hii mambo tu. Yesu alikuwa wa dini gani na wanafunzi wake walikuwa wa dini gani na aliwaamrisha nini? Hebu nisome Qur'an sura ya 3 aya 52.
Qur'ani 3 aya 52 mwalimu wangu inasomeka hivi.
Inasemaje?
Qur'ani 3:52.
53. Ndio.
3:52.
Na Nabii Isa aliwaambia nini wanafunzi wake na wao wakasema nini? Wakajibu nini? Hebu inasemaje?
3:52 inasema na Isa ambao Wakristo wanamjua Yesu yani.
Na Isa Yesu, ni Yesu
Yesu alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
alisemaje? Anauliza wanafunzi wake 12, ni nani msaidizi wangu ambaye atanisaidia?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake wakasema,
wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu na tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wakasemaje? Na wanafunzi wa Yesu walimwamini Mwenyezi Mungu.
na shuhuda kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Unaona, wanashuhudia ya kuwa wao ni Waislamu. Hii Uislamu ambao wao wamesema ni nini? Kwanza tujue Uislamu ambao wao wamesema sisi ni Waislamu ni nini? Mwalimu, 3:19 Qur'an.
Naam. 3:19. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu
Nini?
Ni nini?
Ni Uislamu.
Ni nini? Ni nini? Bila shaka dini ya uhaki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo hatuna la ziada ila tu kuitimiza hii mkutano wetu wa siku ya leo. Tafadhali usikose kusubscribe kule chini, tutamwachia mwalimu wangu kidogo aongee ili na nyinyi mpate maneno matamu yake.
Insha Allah, mimi sitaongea mengi sana, lakini nitawapatia dozi moja tu hapa. Yaani nimemsikia mwalimu wangu akisema, lakini mwalimu wangu bado hajafafanua vizuri, lakini mimi nitawafafanua nani? Mimi nitafafanua. Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema. Yaani Isa wakafiri, alikuwa mali ya wakafiri, akauliza akisema, Isa anasema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Yaani Yesu anasema nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Anawauliza sasa wakafiri, anauliza hivyo, yani Yesu anauliza hivyo. Sasa wanafunzi wake wakasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Alafu wakajibu wakasema sisi ni wanafunzi, sisi wanani wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Sikia vizuri hapa, chukua akili na chukua fikra hapa. Mbona wanafunzi wake amesema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu? Wanasaidia nini sasa? Ile wanasaidia nini? Ile kusaidia ni yani Yesu wanawasaidia. Kuna watu wanasema Yesu ni Mungu. Wanamwambia yani zama yao kuna watu walikuwa wanamwambia Yesu ni Mungu, kuna watu walikuwa wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa yeye anasema yani hata nani atanisaidia kwa Mwenyezi Mungu? Yani tutamke neno moja tu, na ile neno moja mwalimu ametuambia ilikuwa nini? Hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Yani ile kalma tu yeye duniani alikuwa anatembeza ni Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Nani atanisaidia? Nani atanisaidia? Hii ni swali. Yani utajibu wewe. Andika comment kama Yesu utamsaidia, na kama ukimsaidia Yesu utakuwa nani sasa? Ukimsaidia Yesu utakuwa nani? Andiko bado inaendelea. Andiko inasema wanafunzi wakasema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Kwanza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mtume wetu neno
Nguzo sita.
la kwanza pindi unataka mwambie watu kwanza umjulishe nini? Sijui kwa hadithi amesema
Hiyo ni
Mtume amesema faliyakum awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah.
Allah ilaha
Neno la kwanza watu ambao wanamwambia ikuwe kalima ya la ilaha illallah. Kwanza watu washike la ilaha illallah, wamwamini Mwenyezi Mungu, wamwamini Mwenyezi Mungu ngapi hivi?
mmoja.
Mmoja. Na Yesu alikuwa anawaambia hivyo tu. Na wanafunzi wake wakasema tumemwamini Mwenyezi Mungu, yani wamemwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Imebaki ngapi? Nashuhudia, nashuhudia, nashuhudia. Na wanasema nashuhudia, kila mtu binafsi anasema nashuhudia kwamba sisi, wanasema sisi ni Waislamu. Unaona mambo yanaendelea. Wamesema tumeshuhudia, na sisi Waislamu yani tunashuhudia. Na Yesu amesema nani atanisaidia? Lakini leo duniani Yesu amesema nani atanisaidia? Wakristo, lakini andiko haoni.
Lakini
Wangejua hii andiko wangemsaidia. Kila mtu angesema Yesu ni nani? Yesu sio Mungu, Yesu ni mtume, Mungu ni mmoja tu, la ilaha illa Allah. Yesu alikuwa anatangaza hivi. Na mtu ambaye ukimwona anatangaza la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah Yesu Rasul, Isa Rasulullah. Ukisikia ni Yesu ni Rasul, sisi wote tunawaamini. Na kila mtu ajue Waislamu wanatakiwa insha Allah wamnani wamsaidizi wakuwe msaidizi wa Mwenyezi Mungu wa Isa.
na
Kila Muislamu anatakiwa saa hii aingie mambo ya dawa amsaidie Yesu
Mtume Muhammad
na Mtume Muhammad. Wengine hata wanatukana Mtume Muhammad, wanafikiri sisi tunaabudu eti Mtume Muhammad. Hatumwabudu sisi Mtume Muhammad.
ni ukweli. Hata kuna siku kuna mtu aliniambia, ninyi Waislamu Mungu wenu kafa kazikwa. Sasa mimi namuuliza Mungu wetu nani aliyekufa? Eti Muhammad. Halafu hata yeye hata hakusema Muhammad, anasema Mudi yani Mudi Dula, yani muda anafupisha jina Mudi Dula yani.
Amadi
Mudi ni Muhammad, alafu Abdullahi yeye anafikisha Mudi Buda. Yaani yeye hata kusema tu Muhammad, anasema Mudi Buda. Hiyo ni msiba.
Kabisa bes.